Tume ya Haki za Binadamu imemtaka Mkuu wa Jeshi la Polisi kuwachukulia hatua za kinidhamu askari wa jeshi hilo huko Mkuranga mkoani Pwani baada ya kuwadhalilisha na kuwapiga familia ya Jimmy Sandi pamoja na wafanyakazi wa kiwanda cha kutengeneza juice. Akisoma mapendekezo, mwenyekiti wa tume hiyo Bahame Tom Nyanduga amesema tume hiyo imebaini ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kwa jeshi la polisi. Akisoma mapendekezo, mwenyekiti wa tume hiyo Bahame Tom Nyanduga amesema tume hiyo imebaini ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu kwa jeshi la polisi kwa kuwa na matumizi mabaya ya mamlaka yao.
Mwezi wa 6 2015 kilikuwa ni kitendo cha uonevu na cha matumizi mabaya ya mamlaka yao. Askari wa jeshi la polisi anapotumia mamlaka yake vibaya na ikizingatiwa kwamba anakuwa na silaha, hata asipoitumia silaha ni dhahiri kwamba kitendo hicho kinamnyanyasa yule aliyetendewa hivyo. Kuhusu tuhuma za kuomba rushwa ya shilingi 200,000 kutoka kwa mlalamikaji wa kwanza kama malipo ya ulinzi wa wafanyabiashara na tuhuma za mtuhumiwa kupigiwa simu na askari polisi tarehe 10 mwezi wa 6 wakimtaka alipe shilingi milioni 3 ili wamwachie mke wake, tume itazishauri mamlaka husika kuchunguza tuhuma hizo kwa kuzingatia ujuzi walionao ili ama kuzithibitisha au kulisafisha jeshi la polisi. Aidha, tume imebaini kuwa maafisa wa TFDA, yaani Bibi Afya Bi Aida Katunzi na afisa afya wa wilaya Bwana Elias J Nko, walitumia vibaya mamlaka yao waliopewa chini ya kifungu cha 105 cha sheria ya chakula, madawa na vipodozi, sheria namba 1/2003 ya chakula na madawa, kinachowatambua kuwa na wakaguzi na maafisa wateule wa TFDA. Katika shauri hili maafisa wa TFDA hawakufuata utaratibu wa sheria, badala yake waliiachia jeshi la polisi kazi ya ukaguzi wa chakula, na zaidi mali hizo hazikuachwa kwenye uangalizi wa mtu yeyote, kwani polisi waliondoka na mlalamikiwa wa pili na kwenda naye mahabusu. Aidha, maafisa hao hawakupeleka mahakamani mali zilizokamatwa kwa ajili ya amri ya kuharibiwa, bali zilipelekwa katika kituo cha polisi cha wilaya ya Mkuranga.
Amesema watuhumiwa wote waliohusika katika kuwapiga raia wanatakiwa wachukuliwe sheria kali, kwani kuwaacha ni kuendelea kulinda na kulea uovu katika jeshi hilo.
Cha kumpiga, kumtesa na kumtweza mtu ni kinyume cha sheria na ni kosa la jinai. Walalamikiwa waliotenda kosa hilo wanastahili waadhibiwe. Kinyume na hicho ni kulea na kulinda uovu, kwa lugha ya Kiingereza impunity, ndani ya jeshi la polisi. Kwa lugha nyingine, jeshi linatakiwa kusimamia haki za raia. Kinyume chake ni kwamba jeshi la polisi ambalo litapoteza imani ya wananchi. Tume ilipotembelea kituo cha polisi ya wilaya ya Mkuranga na kuona jinsi ambavyo mlalamikiwa wa pili ambaye ni Bigani Ibrahim alilazwa kituoni hapo bila dhamana tangu tarehe 10 mwezi wa 6 2015 mpaka alipopewa dhamana mahakamani tarehe 18 mwezi wa 6 2017. Tume ilibaini kuwa mlalamikaji wa pili alikuwa akilala mlangoni kwa kituo ambacho hakina chumba cha mahabusu wanawake. Hali hiyo ya kumlaza mlalamikiwa wa pili mlangoni mwa kituo katika mazingira yasiyohifadhi nafsi yake kwa muda wa siku 8 ilikuwa kitendo cha unyanyasaji, mateso na udhalilishaji. Kamanda wa polisi wa wilaya wa wakati huo, yaani mlalamikiwa wa pili, anawajibika kwa kumtendea mlalamikaji wa pili matendo ya kumlaza nje kwa siku zote hizo bila dhamana, bila kuchukua hatua za kulinda haki zake. Tume inatamka kwamba walalamikiwa namba 4, 6 na 7 na wengine ambao hawakutajwa na jeshi la polisi waliohusika kwenye operation ya tarehe 10 mwezi wa 6 2015 walitenda makosa ya utesaji, kuwatweza na kuwadhalilisha walalamikaji namba 2 na namba 3 na wafanyakazi wa kiwanda cha juice cha Sophy kinyume na katiba ya nchi na sheria ya jeshi la polisi sura 322 ya sheria za Tanzania.
Pia amesema kwa upande wa walalamikaji wameshindwa kuthibitisha lalamiko kuwa mlalamikaji wa tatu ndugu Samuel Wagese alitesa na kusababisha ulemavu wa jicho, kwani mlalamikaji alikuwa na tatizo hilo la jicho kabla ya operesheni hiyo kufanyika.
Kimsingi, tume inakubaliana na utetezi kwamba mlalamikaji alikuwa mgonjwa wa jicho lake hata kabla ya operation ya tarehe 10 mwezi wa 6 2015. Tume inakubaliana na maelezo ya kuwa tatizo la kuuma jicho chanzo chake hakikuwa kupigwa na kitako cha bunduki, ila inaamini kwamba katika purukushani za kuwadhalilisha wafanyakazi wa kiwanda cha mlalamikaji wa kwanza, yawezekana mlalamikaji wa tatu alipigwa jicho ama kwa kudhamiria au kwa bahati mbaya na askari na kutoneshwa jicho lake ambalo tayari lilikuwa na tatizo. Hoja ya 4. Je, walalamikiwa waliharibu mali ya mlalamikiwa wa kwanza kinyume na ibara ya 24 ibara ndogo ya kwanza na ya pili ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya 1977?
Ameongeza kuwa kutokana na vitendo vilivyofanywa na askari wa jeshi hilo la Mkuranga mkoani Pwani, walikuwa na nia ya hovu juu ya kuvunja haki za binadamu kwa kuwashambulia familia ya Bwana Jimmy Andy Sandi pamoja na wafanyakazi wa kiwanda cha juice cha Sophy.
Yote haya yanaashiria kuwa askari wa jeshi la polisi wa wilaya ya Mkuranga walikuwa na nia ovu Na hawakuwa na nia au jukumu la kutenda haki. Walishindwa kuwalinda raia kama inavyotakiwa na katiba na sheria za nchi. Askari wanatuhumiwa kuwaomba rushwa wafanyakazi waliokamatwa, na hata baada ya kuwaweka kituoni bila hata chakula, hamna hata mmoja aliyeshtakiwa kwa kosa lolote.
Mnamo tarehe 10 mwezi wa 6 2017, askari wa jeshi la polisi kutoka kituo cha Mkuranga mkoani Pwani walifika katika kiwanda kisichosajiliwa cha kutengeneza juisi inajulikana kama Sophy na kuwapiga pamoja na kuwadhalilisha walalamikaji Jimmy Ali Sandi, Bigandi Ibrahim, John Samuel Wagese pamoja na wafanyakazi wa kiwanda cha Sophy.